Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu fimbo ya Musa na miujiza yake. Dada zangu katika iman, anasema Allah subhanahu wa ta'ala akimwelezea Nabii Musa alayhi salam katika Quran Surat At-Taha aya 18, qala hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra. Musa akasema, hii ni fimbo yangu ninaiegemea na ninaangushia majani kwa ajili ya wanyama wangu. Tena yani, dada zangu katika imani, tena ninatumia kwa matumizi mengine. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mitume miujiza inayong'aa mikubwa na ya ukarimu. Miongoni mwao ulikuwa miujiza wa fimbo ya Nabii Musa alayhi salam. Imepokewa katika hadithi za fimbo hii ambayo ilikuwa ni ishara ya kung'aa kwamba yani iligeuzwa mikononi mwa Musa alayhi salam kuwa nyoka wa kweli ikitembea kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumeza wachawi wa Firaun, Allah amlaani, ikiwafanya waliokuwepo yani kudhania kuwa ni nyoka. Pia inasemekana dada zangu katika iman kuwa fimbo hii iliteremshwa kutoka peponi na Nabii Adam alayhi salam alipokabidhi kwa Musa, alipomkabidhi yani Musa fimbo hii. Alikuwa akiitumia Musa alayhi salam, alikuwa akitumia fimbo hii yani katika kutembea na kusimama. Pia alikuwa akipiga nayo matawi ya miti ili kufanya majani yani kuanguka na kufanya iwe rahisi kwa kondoo wake kufikia na kula. Iwapo mnyama wa mwituni au adui angeshambulia au angewashambulia au kushambulia wanyama wake, angepigana vikali na mnyama hao wa porini au adui wa porini kwa kutumia fimbo hii. Na ikiwa kondoo fulani kwa mfano, yani wamepotea kutoka kwa kundi la kondoo wake, fimbo ile ingewarudisha kwake kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Urefu dada zangu katika imani wa fimbo hiyo ilikuwa ni yani mkono 10. Na miongoni dada zangu katika imani, miongoni tu mwa manufaa ya fimbo ile ya Musa alayhi salam ni kwamba kwanza kabisa yani ingetembea na kuzungumza na Musa alayhi salam ikimuongoza njiani. Pili, kadhalika fimbo ile ilikuwa na yani vichwa viwili vya umma ambayo alitumia Musa alayhi salam kuweka mizigo yake na pinde na mishale. Tatu, kadhalika miongoni mwa miujiza ya fimbo ile ya Musa ni pindi kila Musa alayhi salam alitaka yani kunywa maji kisimani, fimbo ile ilikuwa inageuka kuwa ndefu kama kisima na vichwa vya fimbo ile vilikuwa vinageuka kuwa ndoo ambayo alikuwa yani akiijazia maji na kunywa. Nne, miongoni mwa miujiza tu ya fimbo ile ya Musa ni kwamba pindi ilikuwa ifikapo usiku, vichwa vya fimbo ile yani vilikuwa vikitoa mwangaza kama mishumaa. Tano, dada zangu katika iman, miongoni mwa miujiza ya fimbo ile ya Musa ni kwamba ikiwa Musa alayhi salam alihisi kiu katika jangwa lisilo na kisima wala maji, alilibandika fimbo ile kwenye ardhi na ardhi yani ikawa inatoa maji kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na alipoinua fimbo ile kutoka chini, basi maji yalikuwa yanakauka. Na kulipokuwa na joto sana, alikuwa akilishikilia mahali pake mpaka matawi yake mawili iwe marefu, kisha angeifunika kwa vazi lake na kupata kivuli chini yake. Na alipotaka matunda Alilibandika fimbo ile ardhini na likatoka nje na kuzaa matunda kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili ale kwa kadri apendavyo. Dada zangu katika imani, fimbo ile pia yani ingewakinga wadudu ambao ni wanyama hatari kama vile scorpio au nge. Mara ya kwanza, dada zangu katika imani, fimbo ile ilipogeuka kuwa nyoka ilikuwa na nyasi kama nyasi ya farasi na mdomo wake ulikuwa pana wa dhiraa 40. Yani ilimeza kila kitu yani kilichokutana nacho kwenye mawe na miti, mpaka Nabii Musa alayhi salam akasikia sauti ya mawe mdomoni. Yani alikuwa akisikia sauti ya mawe mdomoni mwa nyoka yule. Allah subhanahu wa ta'ala, dada zangu katika iman, alimpa Musa alayhi salam wahi, yani ufunuo, aweke mkono wake ndani ya ile yani ndani ya ile nyoka ili yani kutia nguvu moyo wake na kwamba yani utakuwa ni miujiza kwake na hautamdhuru, yani nyoka ile haitamdhuru. Basi Musa alayhi salam akaweka mkono wake kinywani mwa nyoka yule katikati ya meno yake, naye ikarudi kuwa kuni kama ilivyokuwa. Huu, dada zangu katika imani, haukuwa uchawi, bali ulikuwa ni miujiza ya manabii. Moja ya miujiza, dada zangu katika imani, miujiza mikubwa ya Musa alayhi salam kwa fimbo hii ni pale alipotoka yeye na Waislamu waumini ambao ni kizazi cha Bani Israil, kizazi cha Yaqub, katika nchi ya Misri iliyokuwa ikitawaliwa na Firaun, laana ya Allah imshukie. Musa alayhi salam alipofika kando ya bahari, Allah subhanahu wa ta'ala akampa wahi, yani ufunuo, apige bahari kwa fimbo yake. Akapiga bahari na bahari ikagawanyika sehemu 12, yani kila sehemu ikawa kama mlima mkubwa na kati yao ikawa nchi kavu. Musa alayhi salam pamoja na waliokuwa naye wakavuka bahari na walikuwa 600,000. Firaun alipogundua hilo, hivyo akatembea ili kumkamata Musa alayhi salam na pamoja naye wapiganaji 1,600,000 hadi wakafika kando mwa bahari. Mara tu Musa alayhi salam na wafuasi wake walipotoka kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, bahari ikarejea na kumfunika Firaun laanatullahi alayhi na waliokuwa pamoja naye, na wakazama katika mawimbi makubwa. Nitakomea hapo kwa leo kuhusiana na fimbo hii ya Musa alayhi salam. Shukran jazila wa barakallahu fikum.